Mi kwa majina naitwa Nuhu Mbapila, Nuhu Mbapila, ila kwa jina la mziki ni Gotha.
Unatokea wapi hapa unawakilisha?
Kwa da nakaa Tegeta kwa Bedui, iko ndani ya Goba, lakini ukiachana na hii Tegeta ya huku Nyuki. Naam.
Asili.
Asili nyumbani kwetu ni Nyasa Ziwani. Mzee ni kuna kabila inaitwa Mpoto, sasa sijui ushawahi kulisikia. Halafu bi mkubwa ni Matengo. Kwa combination hapo natokea mimi.
Okay. So umekuja Dar lini?
Naam. Kukumbuka nimekuja lini ni muda, lakini sema sikumbuki specific ilikuwa ni muda gani, lakini kuna muda. Naam.
So upo muda mrefu.
Niko muda mrefu ya.
Okay.
Naam.
Unafanya nini zaidi ya mziki?
Ukiachana na mziki nipo tu nyumbani, kuna biashara kidogo kidogo vya kuku wanafanya fanya. Yeah.
Kuku kivipi? Mtu eleze.
Nauza kuku wa kienyeji. Naam.
Na unauzia kwenye banda ama nyumbani?
Nauzia tu nyumbani.
Nani biashara hiyo? Tangaza biashara yako, watu wanapataje kuku mzee? Ongea nao hawa.
Ukiwa unahitaji kuku unaweza ukasheki na Gotha pia. Naam.
Au sio? Okay, sawa.
Yeah.
So kimuziki tueleze umefanya nini so far?
Kimziki na kazi nyingi ambazo nimeziachia, lakini kukosa nini, sikuwa na namna nzuri ya kuweza kupush, sijui nahisi. Kwa na kazi ambazo zipo YouTube na Audiomack, na kuna baadhi ambazo nilikuwa nimejaribu ziweze kukaa kwenye platform nyingine, lakini hivyo sababu ya zipo kazi, lakini yeah.
Umefanya na producer gani ambaye labda ukimtaja tunamjua?
Kwa producer mkubwa sijajua ambaye mnaweza, yani sifahamu kama mnaweza mkawa mnamjua, ila kuna jamaa anaitwa Rush Bro.
Ndio producer ngoma zako nyingi.
Nilikuwa nafanya kazi za zamani zamani kidogo nilikuwa nafanya naye. Hapa karibuni kuna wengine ambao pia nimefanya nao. Naam.
Ngoma yako mpya latest kabisa ni ipi na inaitwaje?
Latest inaitwa Sawa. Lakini hiyo Sawa ni kama melodic trap hivi, sio ya michano sana. Ila kabla ya hiyo Sawa kuna ngoma inaitwa Chap ambayo ni rap lakini ni trap sasa. Naam.
Unafanya biashara kuuza kuku lakini unafanya sanaa pia. Wateja wako wanajua kwamba wewe ni mwana hip hop?
Naam. Wateja wangu sidhani kama wanajua, ila wapo raia mtaani ambao wanajua kile ninachokifanya. Naam.
Wanajuaje? Washakuona sehemu?
Kuna nishai kushiriki kwenye dakika 10 za maangamizi. Kuna wengine walikuwa wameniona kupitia hiyo platform. Kuna wengine wanafanya fanya, nacheza pia mpira, wanafanya fanya mazoezi huko, wanajua kutokana na kuna muda mwingine nahitaji clip huko nachana nikiwa mpirani. Na pia nishai kufika Times FM pia. Kwa hiyo kuna baadhi ya clip ambazo nahisi kupitia hizo watu wanakuwa wananifahamu.
Unasema wanacheza mpira, unacheza nafasi gani?
Ni striker.
Ukoje uwanjani?
Na nikoje uwanjani? Naamini naweza kwa kile ninachokifanya, sababu naocheza nao wanaamini kuwa naweza. Sasa kuweza kiasi gani naamini wao ndo wanajua sasa. Naam.
Niambie sababu ya kushiriki Mkali wa Bars.
Nilikuwa nimeona post kupitia channel ya kwako wewe. Naona nikasema nishiriki ili nione nini naweza nikapata.
Okay.
Naam.
Na unatarajia nini?
Naona kuna ushindani mkubwa lakini natarajia kushinda. Naam.
Okay.
Naam. Ushawahi kumuona unayemhofia akikimbia beto na chozi akiwa analiweza kuweza ifua leso au raba manzi bila mtungo akikimbia geto, basi pia ni zaidi anachogopa, usinitishie levels, please try me. Uone utavozimwa na hizi bars au chomwe kama mwizi ambaye ameshikwa kwenye kazi. Sigota hengo hizi ni zaidi ya mzinzi kwenye juu ya manzi ambaye anaulizwa wewe malizi na alomlia pesa shazi. Yeah. Semeni kama Thor ukiwa Rocky. Njoo Simba nikuongoze kama Mo kwenye noti.